Na huo ndio utakao kuwa msimamo wa chama chetu ambao mimi na Tundu Lissu tuko tayari kufa kwa ajili ya kuulinda msimamo huo, na tutawaongoza wananchi. Sisi ni watu tunaotambua kwamba tumezaliwa na iko siku moja tutaondoka duniani. Tunataka tuondoke katika hali ambayo tutaacha nchi yetu ikiwa salama na madini yake na rasilimali zake zinatumika kwa ajili ya watu wengine wote, na sio kikundi cha watu wachache wanaojinufaisha na rasilimali huku wengine mkiendelea kuwa maskini na hamwezi hata kula chakula. Namba moja, tuna matatizo makubwa kwenye nchi hii. Watu wetu hawana chakula, wanalala njaa kwenye nchi tajiri. Matibabu hakuna. Tumemwona mama mmoja hapa anazungumza kwamba asaidiwe kutibu mtoto wake. Sisi tunataka tujenge nchi ambayo wewe mwananchi utakuwa na uwezo wa kujisimamia utibiwe kama John Heche anavyoweza kwenda kutibiwa mahali popote, kwa sababu utakuwa na uchumi. Tunataka tujenge nchi ambayo wewe utalala kwenye nyumba nzuri kama anayolala mtoto wa Wasira, kwa sababu nchi hii ina uwezo huo. Tunataka tujenge nchi ambayo utatibiwa kwenye hospitali anayotibiwa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Hatutaki nchi ya matabaka. Tunataka nchi ambayo rasilimali zetu zinatumika kwa ajili yetu sote. Nini kimesababisha matabaka haya? Matabaka haya yapo kwa sababu nguvu za wananchi zimepokwa kutoka mikononi mwao kwa kutumia vyombo vya dola, kwa kutumia polisi, kwa kutumia usalama wa taifa, kwa kutumia majeshi yetu. Hizo nguvu zimewekwa kwenye mikono ya mtu mmoja anayeitwa rais. Leo mjinga yoyote akiwa rais, watu wanaanza kumtukuza kwa sababu ya urais. Hawawezi kuheshimu tena wananchi, wanamtukuza rais. Wabunge wakisimama bungeni wanatukuza rais. Rais wa Tanzania amegeuka kuwa Mungu kwa sababu yeye ndiye anayechagua wabunge, yeye ndiye anayechagua wenye viti wa vitongoji, yeye ndiye anayechagua madiwani, yeye ndiye anayechagua. Actually hachagui, anateua kwa kutumia vyombo vya dola. Nchi hii tangu mwaka 2015, kabla ya hapo CCM walikuwa naiba uchaguzi. Tangu mwaka 2015 nchi hii CCM wanaiba mfumo wa uchaguzi, hawaibi tena uchaguzi. Weka wagombea, wanaondoa robo tatu ya wagombea. Mara wanasema hawajui kusoma na kuandika. Mara wanasema sio wagombea wa Chadema au wa vyama vingine wamejaza fomu vibaya. Hao wanaopenya kidogo wakaingia kwenye uchaguzi wakiweka mawakala, mawakala wakaingia wakaapishwa, hao mawakala watazuiliwa kutoka na kura kwenye vituo. Watu wanakufa wakati wa uchaguzi, wanauawa, wanatekwa. Kuna vijana walitekwa hapa mwaka 2015, wale vijana wa Nyamisangura B pale, mpaka leo na yule wa Buhemba hawajulikani walipo. Watu wengi wameuawa nyakati za uchaguzi, wengine wanafungwa, wanaumizwa. Uchaguzi, ukisoma ibara ya 8 katiba ya nchi yetu, ni silaha pekee inayokupa nguvu mwananchi kawaida mnyonge kuwa na nguvu dhidi ya kiongozi, kwa sababu mamlaka unayotoa wewe ndiyo yanayoamua utibiwe kwenye hospitali ya aina gani. Kura yako kama inaheshimika ndio inayoamua mtoto wako akalie dawati la aina gani shuleni, askari walipwe mshahara kiasi gani, kodi ulipe kiasi gani, mtoto wako apate ajira au asipate ajira. Kura yako kama inasikika ndio itaamua upate madawa hospitali au uambiwe hakuna madawa. Sasa leo kura ya mwananchi wa Tanzania haina heshima tena, haihesabiki, inaibiwa, pokwa mamlaka yake, na matokeo yake tuna wabunge wasiowajibika kwa wananchi. Hakuna sauti ya wananchi bungeni. Tangu wabunge wa Chadema waondoke bungeni, Hakuna sauti tena ya wananchi bungeni. Fedha za nchi hii zinaibiwa kulia na kushoto, miradi inaanzishwa haiwezi kumalizika. Ndio maana kabarabara kutoka hapa kwenda Nyamwaga hakawezi kumalizika, lakini dhahabu yetu inaondoka kila siku. Hako kabarabara gani hako? Mkandarasi ameondoka kwa sababu hakuna fedha za kumlipa. Haya mengine ni mbwembwe tu, hakuna fedha. Fedha zinaishia kwenye mifuko ya watu. Nchi hii dhahabu imeondoka, chuma kimeondoka, nikel imeondoka, cobalt imeondoka, twiga wameondoka, leo wameuza na bandari. Nchi hii wananchi wasipopata nguvu irudi mikononi mwao ya kuamua nani awe kiongozi wao, sisi wenyewe tutauzwa. Kuna nini? Haya, haya, tulieni. Haya, haya, mwacheni, mwacheni. Haya, haya, nimemlete hapa jukwani aje akae na mimi hapa. Mvushi. Haya. Mchumbe wikale hano, heta hare. Wikale ukire. Haya peoples. Kwa ndugu zangu wananchi wa Tarime, tunataka mfumo utakaorudisha nguvu kwenye wananchi, kwenye mikono ya wananchi. Mfumo huo ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo utakaowapa wananchi nguvu za kuamua nani awe kiongozi wako, nani awe mwenyekiti wako wa mtaa, nani awe diwani wako, nani awe mbunge wako, nani awe rais, ili akasimamie maslahi yako. Ngoja niwaambie, mimi nilikuwa bungeni. Wakati tukiwa bungeni, mshahara wa mbunge ulikuwa milioni 13 kwa mwezi. Kwa mwezi, siku moja, mbili, tatu, 30, 13 inaingia kwenye akaunti. Ukiona mbunge amekaa bungeni asubuhi mpaka jioni, kipindi kile tulikuwa tunalipwa 480,000. Leo mbunge akikaa asubuhi mpaka jioni 600,000 imeingia. Mshahara 18 kwa mwezi. Ukichukua insurance, ukichukua na malipo mengine, hizo ni fedha mbunge anakusanya. Sina tatizo na mbunge kulipwa mshahara mkubwa, sina tatizo kabisa, lakini hizo fedha ni kodi zenu. Wewe ukiuza ndizi pale stendi pakinyi ubushuru, uongo kweli? Ugiji mugundu umehangaika asubuhi mpaka jioni, hata akasukari kakulekera kuitaga tatu nakohe. Ukikata mkungu wako wa ndizi ubakire kwa baiskeli kuika mjini hano, wanakuambia kodi. Uongo kweli? Hizo pesa zinakusanywa, mbunge analipwa milioni 18. Jasho la mwananchi wa Mogabiri, jasho la mwananchi wa Tarime, Tunduma, Mbeya, Iringa. Lakini sasa huyu mbunge anawajibika vipi kwako? Huyu mbunge baada ya kuwajibika kwako kukusemea wewe, anajigeuza kuwa chawa wa Samia Suluhu Hassan. Akisimama, jambo la kwanza kabla ya kuwashukuru wananchi, na mshukuru Samia Suluhu Hassan. Hivi nani aliyekupeleka bungeni? Ni wananchi wa Tarime au ni Samia kutoka Kizimkazi Zanzibar? Sasa haya yote yanatokea kwa sababu leo kura haiheshimiki. Sasa leo tumetoa msimamo. Chama chetu kilizungumza baada ya kuibiwa uchaguzi mwaka 2024. Tumesema bila mabadiliko ya kisheria hakutakuwa na uchaguzi nchini. Nataka nirudie, na mwenyekiti wetu wa taifa ametoa msimamo, bila mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi zitakazoruhusu mwananchi apige kura na kura yake ihesabike kama uchaguzi wa Chadema ulivyofanyika. Mliona uchaguzi uko live, bonzi ndamanya temorai, uongo kweli?
Kura iratemwa, muramaha irabarwa, muramaha iratangazwa, mnaona. Ile ndio tunayohitaji, ili mikono ya wananchi iwe na nguvu dhidi ya viongozi, iwe na nguvu dhidi ya rais, iwe na nguvu dhidi ya kila mtu. Hatuwezi kuchukua mtu tukamweka madarakani ambaye ana uwezo wa kuamuru askari atupige risasi, alafu huyo mtu hatuna nguvu dhidi yake. Hiyo ni hatari hiyo. Rais anateua wakuu wa mikoa, rais anateua wakuu wa wilaya, rais anateua wabunge. Hawa wabunge wote hawakuchaguliwa na wananchi, wanateuliwa kwa kutumia vyombo vya dola vilivyohusika kuiba uchaguzi. Tundu Lissu amesema, na tumeongea kwenye kamati kuu na tumekubaliana, na huo msimamo tuko tayari kufa kwa kuusimamia. Hakuna uchaguzi, sio kwamba tutasusa. Hakuna uchaguzi utafanyika bila sheria kubadilika, bila kujua kura inaheshimika. Na sisi tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono. Leo mimi nimekuja kuwasalimia nyumbani tu na kucha gusioma makanda tano kwa gukora emirimo na kuambia tunaondoka kwenda kufanya kazi ya kuunganisha wananchi nchi nzima. Tutazungumza na viongozi wa dini, tutazungumza na nchi wa hisani, tutazungumza na kila mtu, hata wana CCM wanaopenda kuona nchi yetu inakuwa na amani miaka ijayo. Tukiendelea na uchaguzi wa aina hii, nchi itaingia kwenye machafuko. Tukiendelea na uchaguzi wa aina hii, uchafuzi, tutaingia kwenye machafuko. Walifanya hivyo mwaka 2019, wakafanya hivyo mwaka 2020, wamefanya hivyo mwaka 2024. Nini kinachokufanya wewe uamini kwamba wale watu waliofanya ule uchafu 24 watabadilika wafanye mambo mazuri mwaka 2025? Wazungu wanasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Mimi na Tundu Lissu tuko tayari kuwa wenda wazimu. Na tetuko hapa gekune. Tulizaliwa siku moja tutaondoka. Tundu Lissu unamtisha na nini? Risasi alipigwa 16 akaenda ahera akarudi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sasa unamtisha na nini Tundu Lissu? Mimi unanitisha na nini? Nena bana, nimeisha kuwa mtu mzima. Embereke roho ile gose. Tunachohitaji ni kuunganisha wananchi na mtunge mkono. Mtunge mkono katika ajenda hii ya kubadilisha nchi yetu, ili mambo yote mazuri tulionayo yatumike kwa ajili yenu. Tukipata viongozi wanaotokana na kura, hawatakwenda kuuza bandari. Watajua kwamba nikiuza bandari nikienda kwenye uchaguzi nitaondolewa. Wataheshimu, wataogopa. Tukiwa na viongozi wanaotokana na kura, hawatawapa wazungu nyamongo dhahabu waondoke nayo na kuwaacha maskini. Watajua hii dhahabu ni ya wananchi, tuilinde vizuri, kwa sababu tukienda kwenye kura watatupiga. Tukiwa na viongozi wanaotokana na wananchi, watajua nchi hii na chuma, tufungue viwanda vya chuma, watoto wetu wapate ajira. Haiwezekani tunakuwa na viongozi. Juzi watoto wa watu wameitwa, wanaambiwa kuna ajira za walimu. Wameitwa vijana 15,000 Dodoma. Kijana amesoma sekondari, akamaliza, akaenda chuo, akapata cheti cha chuo. Ina maana chuo kinasema huyu amequalify kuwa mwalimu. Tena mnaenda kumfanyia interview. Wakafanya interview ya walimu hao vijana 15,000, eti 14,000 wameferi interview. Wakachukua 1,000 tu. Hao 1,000 sio kwamba wameruhusiwa eti ndio wanaenda, nao wanaenda kufanya written test tena, interview ya pili. Kwa hiyo wanaenda kuondoa 800, wabaki mia ngapi? Unaita vijana wa watu kutoka maskini. Hakuna mtoto wa Wasira anayeomba walimu, hakuna mtoto wa Samia anayeomba walimu.
Hakuna mtoto wa mbunge anayetaka kuwa mwalimu. Hao watoto wa watu maskini. Soabo ikumi kumire amepata shilingi 30,000, amempa nauli. Unaenda unamwambia hakuna kazi, rudi. Umekaa naye siku 4 Dodoma. Hebu fikiria. Alafu natuletea mtu hapa anaongea mambo ambayo hayaingii kwenye akili za watu. Anawaita vijana wa Tarime mercenary. Mercenary. Ni nani amekamatwa nchi hii akashtakiwa kwa kuwa mercenary kwenye nchi hii kutoka Tarime? Unakuja kwa sababu umeshiba, umeingia madarakani ukiwa na miaka 20, leo una miaka 86, umekuwa madarakani kwa miaka 68. Waigota wakangia. Huelewi matatizo ya wananchi, huelewi shida za vijana, unakuja unaongea utumbo. Nani aliyowafanya vijana hawakuwa mercenary katikati ya utajiri mkubwa huu? Ni sera zenu za hovyo. Tumekuja kuwaomba mtuunge mkono, tuko tayari. Mimi na Lissu na kamati kuu yetu tuko tayari. Wangapi mnasema mko tayari kusafiri kwenye ngumu na sisi? Wangapi mnasema mko tayari kusafiri kwenye njia ngumu ili tutige abana baitu warithi nchi yenye ahadi, nchi ya asali na maziwa? Wangapi? Nyosha mkono tuone. Waandishi wa habari, pigeni picha hii. Wangapi wako tayari kusafiri na sisi kwenye safari hii? Asanteni sana Tarime. Jambo la pili na la mwisho, mabadiliko hata ya kwenda mbinguni yanapiganiwa. Ufalme wa Mungu haurithiwa na vinyonge, unarithiwa na watu wanaojikana ambao wako tayari. Mabadiliko ya nchi hii hayatakuja kwenye silver platter, hayatakuja kwenye kikombe dhahabu, hayatakuja tukiwa tumekaa nyumbani tunalia, hayatakuja vijana mkiwa mnafanya betting. Mabadiliko ya nchi hii yatakuja kama mmechoka kuwa maskini na muunge mkono mabadiliko. Na mimi ninachosema, tukipata mfumo mzuri wa uchaguzi, hata Chadema wakiingia madarakani, kwa sababu Chadema nao ni watu, wakifanya mambo ya kipuzi, wananchi muwe na nguvu ya kuwapiga chini na kuweka mtu mwingine. Hicho ndicho tunachohitaji. Ndio maana tunataka ikura yu mwananchi ebe ni nchi nguru. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo kwa miaka 63 tuko katikati ya utajiri, watu wetu ni maskini, watu wanatekwa, watu wanauawa. Kuna watu kwenye maeneo hapa ya Mongo wamechukuliwa Itirio, wamechukuliwa maeneo mbalimbali hapa, hawajulikani walipo. Familia zao zimebaki zinalia. Mfumo wa elimu ya nchi yetu umeharibiwa. Ni mfumo ambao haufundishi watoto wenu kumiliki mali. Abana bara Yesu kuli kuigibu ibisasi, baraba igibwe dhahabu edo hangian. Panzi ana miguu mingapi? Wakati sisi tuna dhahabu hapa Nyamongo, but wanafundishwa wazungu dhahabu ambao hawana dhahabu. Baraacha kuimuke dhahabu yetu. Sisi tunafundishwa panzi ana miguu mingapi? Ubangi ubukumahe. Tunaelewana vizuri? Hayo ndio mambo tunataka kwenda kubadilisha. Tunataka kubadilisha mfumo wa elimu wa nchi hii, tuufumue, tuuweke vizuri. Leo wamebadilisha mtaala. Mtaala wanasema kuanzia darasa la ngapi? La kwanza mpaka la sita. Hakuna vitabu shuleni. Isati watu wanachagua majibu, anasema kamanda pale. Watoto wao hawasomi kwenye hizi shule za ujinga. Uongo kweli? Wanasomesha shule nzuri za kulipia. Hospitali wanayokuambia utibiwe wewe, wao hawaendi kutibiwa hapo.
Lakini barakotebiga hospitali nzuri, Samia Suluhu Hassan ameleta si mashine gani? Kwa nini wewe usiende kutibiwa hapo wa kwanza tuone ile hospitali hiyo yekere? Kwani wewe upendi kutibiwa pazuri? Wewe unayekuja kutuambia eti hiyo ni kizuri, alafu wewe uendi hapo. Kwa nini wewe upendi hicho kitu kizuri hicho? Sasa ndugu zangu wa Tarime, unini ichiri muntu mate mtanulekwe gukore gasi nchi yetu, na mimi niko tayari. Nogiha ekimokoma. Kuna wasiwasi hapa? Kuna hofu hapa? Tuko tayari, na nyie ni watu imara, ni watu wa kazi, kuja kuwaomba kwamba mtuunge mkono. Mwenyekiti wetu amezungumza na sisi tuko tayari kuunga mkono hilo jambo. Tunataka tubadilishe nchi hii. Tumechezewa vya kutosha, tumehuniwa vya kutosha, tumeumizwa vya kutosha, tumedharauliwa sana. Analetwa mtu hapa eimukibwa kutoka wapi? Hajui mila za Wakurya, hajui tamaduni za Wakurya, analetwa hapa eti huyu ataenda kuwa mkuu wa wilaya Tarime akomeshe watu wa Tarime. Wewe unakuja kutuongoza, kutukomesha. Wewe unakuja hapa kwa sababu huna kura yoyote ya mtu yoyote. Inonke nonke anuga mimi mkuu wenu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya nani aliyekuchagua hapa? Nani aliyekuchagua hapa? Una kura ya nani hapa? Hawezi kuwajibika kwako. Analetwa mtu anachukuliwa jeshini huko eti mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa kitu gani? Wa Mara. Nani aliyekupa hayo mamlaka bana wewe? Wote makada wa Chama cha Mapinduzi. Wote maelekezo yao ni kuiba kura na kuharibu uchaguzi. Tumechoka sana. Na tukiendelea kuvumilia mambo haya ya kijinga haya, kwa sababu hao watu wanajua hawawezi kushinda uchaguzi. Ukitaka kuelewa kwamba hawezi kushinda uchaguzi, wanachezeana rafu hata wao kwa wao. Yaani juzi katiba ya CCM inasema utaratibu wa kupata mgombea urais kwamba majina yatatoka neki matatu. Wamekaa tu kwenye kikao kile si cha CCM, mtu akaibuka tu, mimi nampendekeza Samia. Amepita, amepita, amepita. Ni yani mpaka wao kwa wao wanapigana ngwara mle ndani. Uongo kweli? Wajumbe wamepewa posho ambayo hawajawahi kuona. Ukiwauliza hizi fedha zote mlizowapa wajumbe zinatoka wapi? Wapi ulishawahi kuona mtu anapewa zaidi ya milioni 3 posho ya kikao ili ufanyike uhuni? Wanapigana ngwara. Unachagua mgombea urais mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza uchaguzi mwezi wa 10. Wao wenyewe wanapigana mitama. Sisi hatutakubali hicho kitu. Tunataka mamlaka ya nchi yetu itoke mikononi mwa wananchi. Nyie ndio muamue. Hanamogambika Heche awe rais, kweli kura yenu ihesabike iseme Heche awe rais. Mkisema mnamtaka Samia, kweli awe ameshinda kweli. Sio ujanja ujanja. Haya mambo ya ujanja ujanja ndio yamesababisha uwajibikaji hauko kwenye nchi hii. Ndio maana hawa askari hawezi kukuheshimu wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ambaye angewatisha wakuogope wewe, yeye mwenyewe hujamchagua. Kwa hiyo askari akipita hapa, hata akimwonea mwananchi, hakuna pa kulilia, hakuna pa kukimbilia. Hatuna bunge, hatuna rais ambaye ametokana na kura za wananchi. Unategemea wewe heshima yako itoke wapi? Ndio maana kila siku ni kodi juu ya kodi. Kale kadogo liko nako wanakunyonya. Umuntu ahangalika kukurinka n'ibimena ku mutwe, akiuza aikugura sukari, kuna kodi ya 18% kwenye sukari. Na hizo pesa zikichukuliwa pale, badala zilete maendeleo kwenye mfuko wako, chikabulibo chihira si wapi huko.
Wewe unabaki maskini. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha mabaya. Uongo kweli? Kila mtu na hanchiri gamenye buya. Hilo linawezekana. Kama Singapore kila mtu anaishi vizuri. Kama Japan kila mtu anaishi vizuri. Kwenye nchi isiyo na rasilimali kama za kwetu, Tanzania inawezekana. Sisi tuna kila kitu. Tunahitaji, Mwalimu Nyerere alisema, ili nchi iendelee inahitaji watu. Watu tunao milioni 60. Tunahitaji ardhi, tunazo kilomita za mraba 945,000. Haina jangwa mahali popote, ina mvua za kutosha. Na nikizungumza ardhi, nazungumza na vyote vilivyomo ndani na vilivyoko juu ya ardhi. Maji, madini tunavyo. Tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Leo tuna watu, tuna ardhi, kinachokosekana ni siasa safi na uongozi bora. Hivyo vitu tutavipata kutoka Chadema na tutavipata tukiwa na sheria za uchaguzi zinazoheshimu kura ya mwananchi. Na hilo ndio jambo na ndio ujumbe wangu kwenu leo, na ndio nimekuja kuwaomba mkono, nimekuja kuwaomba mtuunge mkono, mjiunge na chama. Tukisema tuko tayari, muwe tayari kwa ajili ya mapambano makali yaliyoko mbele yetu. Haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi hata kidogo, itakuwa ngumu, lakini hiyo ngumu tuko tayari kupambana nayo. Tutaanzia kusini, nigatoteme inchi inyeke inyeke. Sawa sawa, ndugu zangu, tutaanzia kusini, tutakuja kumalizia hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Nitapeleka message kwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye pia ni shemeji yetu hapa Tarime, kwamba kuna salamu nyingi sana kutoka Tarime. Wangapi wanamsalimia mwenyekiti wa taifa? Mikono juu. Haya, kwa kumalizia hicho, sawa sawa, hicho tutakuwa na sherehe ya ukaribisho pale kijijini Kitakasembe. Ichi ng'ombe nchirachi chigogwe zaidi ya 20 na wali wa kutosha, nubukima wa kutosha. Kwa ninawaomba wote mtakaoweza, egari yano shilingi 1000 buche muli ne mosekere kokone ya mama kabaka motache guche Kitakasembe tuche tutongiru musuli hara. Sawa sawa. Wangapi wako tayari? Nione mikono juu. Haya, asante sana. Kwa ndugu zangu, ninawashukuru sana. Asanteni kwa kuja kwenye mkutano wetu. Mungu awabariki sana. DJ, twende one love. Twende juu, one love. Na huo ndio utakao kuwa msimamo wa chama chetu, ambao mimi na Tundu Lissu tuko tayari kufa kwa ajili ya kuulinda msimamo huo, na tutawaongoza wananchi. Sisi ni watu tunaotambua kwamba tumezaliwa na iko siku moja tutaondoka duniani. Tunataka tuondoke katika hali ambayo tutaacha nchi yetu ikiwa salama na madini yake na rasilimali zake zinatumika kwa ajili ya watu wengine wote, na sio kikundi cha watu wachache wanaojinufaisha na rasilimali huku wengine mkiendelea kuwa maskini na hamwezi hata kula chakula. Namba moja, tuna matatizo makubwa kwenye nchi hii. Watu wetu hawana chakula, wanalala njaa kwenye nchi tajiri. Matibabu hakuna. Tumemwona mama mmoja hapa anazungumza kwamba asaidiwe kutibu mtoto wake. Sisi tunataka tujenge nchi ambayo wewe mwananchi utakuwa na uwezo wa kujisimamia utibiwe kama John Heche anavyoweza kwenda kutibiwa mahali popote, kwa sababu utakuwa na uchumi. Tunataka tujenge nchi ambayo wewe utalala kwenye nyumba nzuri kama anayolala mtoto wa Wasira, kwa sababu nchi hii ina uwezo huo. Tunataka tujenge nchi ambayo utatibiwa kwenye hospitali anayotibiwa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Hatutaki nchi ya matabaka.
Tunataka nchi ambayo rasilimali zetu zinatumika kwa ajili yetu sote. Nini kimesababisha matabaka haya? Matabaka haya yapo kwa sababu nguvu za wananchi zimepokwa kutoka mikononi mwao kwa kutumia vyombo vya dola, kwa kutumia polisi, kwa kutumia usalama wa taifa, kwa kutumia majeshi yetu. Hizo nguvu zimewekwa kwenye mikono ya mtu mmoja anayeitwa rais. Leo mjinga yoyote akiwa rais, watu wanaanza kumtukuza kwa sababu ya urais. Hawawezi kuheshimu tena wananchi, wanamtukuza rais. Wabunge wakisimama bungeni wanatukuza rais. Rais wa Tanzania amegeuka kuwa Mungu kwa sababu yeye ndiye anayechagua wabunge, yeye ndiye anayechagua wenye viti wa vitongoji, yeye ndiye anayechagua madiwani, yeye ndiye anayechagua. Actually hachagui, anateua kwa kutumia vyombo vya dola. Nchi hii tangu mwaka 2015, kabla ya hapo CCM walikuwa naiba uchaguzi. Tangu mwaka 2015 nchi hii CCM wanaiba mfumo wa uchaguzi, hawaibi tena uchaguzi. Weka wagombea, wanaondoa robo tatu ya wagombea. Mara wanasema hawajui kusoma na kuandika. Mara wanasema sio wagombea wa Chadema au wa vyama vingine wamejaza fomu vibaya. Hao wanaopenya kidogo wakaingia kwenye uchaguzi wakiweka mawakala, mawakala wakaingia wakaapishwa, hao mawakala watazuiliwa kutoka na kura kwenye vituo. Watu wanakufa wakati wa uchaguzi, wanauawa, wanatekwa. Kuna vijana walitekwa hapa mwaka 2015, wale vijana wa Nyamisangura B pale, mpaka leo na yule wa Buhemba hawajulikani walipo. Watu wengi wameuawa nyakati za uchaguzi, wengine wanafungwa, wanaumizwa. Uchaguzi, ukisoma ibara ya 8 katiba ya nchi yetu, ni silaha pekee inayokupa nguvu mwananchi kawaida mnyonge kuwa na nguvu dhidi ya kiongozi, kwa sababu mamlaka unayotoa wewe ndiyo yanayoamua utibiwe kwenye hospitali ya aina gani. Kura yako kama inaheshimika ndio inayoamua mtoto wako akalie dawati la aina gani shuleni, askari walipwe mshahara kiasi gani, kodi ulipe kiasi gani, mtoto wako apate ajira au asipate ajira. Kura yako kama inasikika ndio itaamua upate madawa hospitali au uambiwe hakuna madawa. Sasa leo kura ya mwananchi wa Tanzania haina heshima tena, haihesabiki, inaibiwa, pokwa mamlaka yake, na matokeo yake tuna wabunge wasiowajibika kwa wananchi. Hakuna sauti ya wananchi bungeni. Tangu wabunge wa Chadema waondoke bungeni, hakuna sauti tena ya wananchi bungeni. Fedha za nchi hii zinaibiwa kulia na kushoto, miradi inaanzishwa haiwezi kumalizika. Ndio maana kabarabara kutoka hapa kwenda Nyamwaga hakawezi kumalizika, lakini dhahabu yetu inaondoka kila siku. Hako kabarabara gani hako? Mkandarasi ameondoka kwa sababu hakuna fedha za kumlipa. Haya mengine ni mbwembwe tu, hakuna fedha. Fedha zinaishia kwenye mifuko ya watu. Nchi hii dhahabu imeondoka, chuma kimeondoka, nikel imeondoka, cobalt imeondoka, twiga wameondoka, leo wameuza na bandari. Nchi hii wananchi wasipopata nguvu irudi mikononi mwao ya kuamua nani awe kiongozi wao, sisi wenyewe tutauzwa. Kuna nini? Haya, haya, tulieni. Haya, haya, mwacheni, mwacheni. Haya, haya, nimemlete hapa jukwani aje akae na mimi hapa.
Mvushi. Haya. Nchumbe wikale hano heta hariga. Wikale ukire. Haya peoples. Kwa ndugu zangu wananchi wa Tarime, tunataka mfumo utakaorudisha nguvu kwenye wananchi, kwenye mikono ya wananchi. Mfumo huo ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo utakaowapa wananchi nguvu za kuamua nani awe kiongozi wako, nani awe mwenyekiti wako wa mtaa, nani awe diwani wako, nani awe mbunge wako, nani awe rais, ili akasimamie maslahi yako. Ngoja niwaambie, mimi nilikuwa bungeni. Wakati tukiwa bungeni, mshahara wa mbunge ulikuwa milioni 13 kwa mwezi. Kwa mwezi, siku moja, mbili, tatu, 30, 13 inaingia kwenye akaunti. Ukiona mbunge amekaa bungeni asubuhi mpaka jioni, kipindi kile tulikuwa tunalipwa 480,000. Leo mbunge akikaa asubuhi mpaka jioni 600,000 imeingia. Mshahara 18 kwa mwezi. Ukichukua insurance, ukichukua na malipo mengine, hizo ni fedha mbunge anakusanya. Sina tatizo na mbunge kulipwa mshahara mkubwa, sina tatizo kabisa. Lakini hizo fedha ni kodi zenu. Wewe ukiuza ndizi pale stendi pakinyiri ubushuru. Uongo kweli? Ugiji mugundu umehangaika asubuhi mpaka jioni, hata akasukari kakulekera kuitagata tunako. Ukikata mkungu wako wa ndizi ubakire kwa baiskeli kuika mjini hano wanakuambia kodi. Uongo kweli? Hizo pesa zinakusanywa, mbunge analipwa milioni 18. Jasho la mwananchi wa Mogabiri, jasho la mwananchi wa Tarime, Tunduma, Mbeya, Iringa. Lakini sasa huyu mbunge anawajibika vipi kwako? Huyu mbunge baada ya kuwajibika kwako kukusemea wewe, anajigeuza kuwa chawa wa Samia Suluhu Hassan. Akisimama, jambo la kwanza kabla ya kuwashukuru wananchi, na mshukuru Samia Suluhu Hassan. Hivi nani aliyekupeleka bungeni? Ni wananchi wa Tarime au ni Samia kutoka Kizimkazi Zanzibar? Sasa haya yote yanatokea kwa sababu leo kura haiheshimiki. Sasa leo tumetoa msimamo. Chama chetu kilizungumza baada ya kuibiwa uchaguzi mwaka 2024. Tumesema bila mabadiliko ya kisheria hakutakuwa na uchaguzi nchini. Nataka nirudie, na mwenyekiti wetu wa taifa ametoa msimamo, bila mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi zitakazoruhusu mwananchi apige kura na kura yake ihesabike kama uchaguzi wa Chadema ulivyofanyika. Mliona uchaguzi uko live, bonzi ndamanya temorai, uongo kweli? Ikure ratemwa, muramaha erabarwa, muramaha eratangazwa, mnaona. Ile ndio tunayohitaji, ili mikono ya wananchi iwe na nguvu dhidi ya viongozi, iwe na nguvu dhidi ya rais, iwe na nguvu dhidi ya kila mtu. Hatuwezi kuchukua mtu tukamweka madarakani ambaye ana uwezo wa kuamuru askari atupige risasi, alafu huyo mtu hatuna nguvu dhidi yake. Hiyo ni hatari hiyo. Rais anateua wakuu wa mikoa, rais anateua wakuu wa wilaya, rais anateua wabunge. Hawa wabunge wote hawakuchaguliwa na wananchi, wanateuliwa kwa kutumia vyombo vya dola vilivyohusika kuiba uchaguzi. Tundu Lissu amesema, na tumeongea kwenye kamati kuu na tumekubaliana, na huo msimamo tuko tayari kufa kwa kuusimamia. Hakuna uchaguzi, sio kwamba tutasusa. Hakuna uchaguzi utafanyika bila sheria kubadilika, bila kujua kura inaheshimika. Na sisi tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono. Leo mimi nimekuja kuwasalimia nyumbani tu na kucha kusioma makanda tano kwa gukora emirimo na kuambia tunaondoka kwenda kufanya kazi ya kuunganisha wananchi nchi nzima. Tutazungumza na viongozi wa dini, Tutazungumza na nchi wahisani, tutazungumza na kila mtu, hata wana CCM wanaopenda kuona nchi yetu inakuwa na amani miaka ijayo. Tukiendelea na uchaguzi wa aina hii, nchi itaingia kwenye machafuko. Tukiendelea na uchaguzi wa aina hii, uchafuzi, tutaingia kwenye machafuko. Walifanya hivyo mwaka 2019, wakafanya hivyo mwaka 2020, wamefanya hivyo mwaka 2024. Nini kinachokufanya wewe uamini kwamba wale watu waliofanya ule uchafu 24 watabadilika wafanye mambo mazuri mwaka 2025? Wazungu wanasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Mimi na Tundu Lissu tuko tayari kuwa wenda wazimu. Na tuko hapa gekune. Tulizaliwa siku moja tutaondoka. Tundu Lissu unamtisha na nini? Risasi alipigwa 16 akaenda ahera akarudi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sasa unamtisha na nini Tundu Lissu? Mimi unanitisha na nini? Nena bana, nimeisha kuwa mtu mzima. Embereke roho ile gose. Tunachohitaji ni kuunganisha wananchi na mtunge mkono. Mtunge mkono katika ajenda hii ya kubadilisha nchi yetu ili mambo yote mazuri tulionayo yatumike kwa ajili yenu. Tukipata viongozi wanaotokana na kura, hawatakwenda kuuza bandari. Watajua kwamba nikiuza bandari nikienda kwenye uchaguzi nitaondolewa. Wataheshimu, wataogopa. Tukiwa na viongozi wanaotokana na kura, hawatawapa wazungu nyamongo dhahabu waondoke nayo na kuacha maskini. Watajua hii dhahabu ni ya wananchi, tuilinde vizuri, kwa sababu tukienda kwenye kura watatupiga. Tukiwa na viongozi wanaotokana na wananchi, watajua nchi hii na chuma, tufungue viwanda vya chuma, watoto wetu wapate ajira. Haiwezekani tunakuwa na viongozi. Juzi watoto wa watu wameitwa, wanaambiwa kuna ajira za walimu. Wameitwa vijana 15,000 Dodoma. Kijana amesoma sekondari, akamaliza akaenda chuo, akapata cheti cha chuo. Ina maana chuo kinasema huyu amequalify kuwa mwalimu. Tena mnaenda kumfanyia interview. Wakafanya interview ya walimu hao vijana 15,000, eti 14,000 wameferi interview. Wakachukua 1,000 tu. Hao 1,000 sio kwamba wameruhusiwa eti ndio wanaenda, nao wanaenda kufanya written test tena, interview ya pili. Kwa hiyo wanaenda kuondoa 800, wabaki mia ngapi? Unaita vijana wa watu kutoka maskini. Hakuna mtoto wa Wasira anayeomba walimu, hakuna mtoto wa Samia anayeomba walimu, hakuna mtoto wa mbunge anayetaka kuwa mwalimu. Hao watoto wa watu maskini. Swabo ikumi kumiri amepata shilingi 30,000, amempa nauli. Unaenda unamwambia hakuna kazi, rudi. Umekaa naye siku 4 Dodoma. Hebu fikiria. Alafu natuletea mtu hapa anaongea mambo ambayo hayaingii kwenye akili za watu. Anawaita vijana wa Tarime mercenary. Mercenary. Ni nani amekamatwa nchi hii akashtakiwa kwa kuwa mercenary kwenye nchi hii kutoka Tarime? Unakuja kwa sababu umeshiba, umeingia madarakani ukiwa na miaka 20, leo una miaka 86, umekuwa madarakani kwa miaka 68. Waigota wakangia. Huelewi matatizo ya wananchi, huelewi shida za vijana, unakuja unaongea utumbo. Nani aliyowafanya vijana hawakuwa mercenary katikati ya utajiri mkubwa huu? Ni sera zenu za hovyo. Tumekuja kuwaomba mtuunge mkono, tuko tayari. Mimi na Lissu na kamati kuu yetu tuko tayari. Wangapi mnasema mko tayari kusafiri kwenye ngumu na sisi?
Wangapi mnasema mko tayari kusafiri kwenye njia ngumu ili tutige abana baitu warithi nchi yenye ahadi, nchi ya asali na maziwa? Wangapi? Nyosha mkono tuone. Waandishi wa habari, pigeni picha hii. Wangapi wako tayari kusafiri na sisi kwenye safari hii? Asanteni sana Tarime. Jambo la pili na la mwisho, mabadiliko hata ya kwenda mbinguni yanapiganiwa. Ufalme wa Mungu haurithiwa na vinyonge, unarithiwa na watu wanaojikana ambao wako tayari. Mabadiliko ya nchi hii hayatakuja kwenye silver platter, hayatakuja kwenye kikombe dhahabu, hayatakuja tukiwa tumekaa nyumbani tunalia, hayatakuja vijana mkiwa mnafanya betting. Mabadiliko ya nchi hii yatakuja kama mmechoka kuwa maskini na muunge mkono mabadiliko. Na mimi ninachosema, tukipata mfumo mzuri wa uchaguzi, hata Chadema wakiingia madarakani, kwa sababu Chadema nao ni watu, wakifanya mambo ya kipuzi, wananchi muwe na nguvu ya kuwapiga chini na kuweka mtu mwingine. Hicho ndicho tunachohitaji. Ndio maana tunataka ikura yu mwananchi ni nguru. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo kwa miaka 63 tuko katikati ya utajiri, watu wetu ni maskini, watu wanatekwa, watu wanauawa. Kuna watu kwenye maeneo hapa Nyamongo wamechukuliwa Itirio, wamechukuliwa maeneo mbalimbali hapa, hawajulikani walipo. Familia zao zimebaki zinalia. Mfumo wa elimu ya nchi yetu umeharibiwa. Ni mfumo ambao haufundishi watoto wenu kumiliki mali. Abana bara Yesu kuli kuigibwa ibisase, baraba igibwe dhahabu edo hangi hano. Panzi ana miguu mingapi? Wakati sisi tuna dhahabu hapo Nyamongo, but wanafundishwa wazungu dhahabu ambao hawana dhahabu. Baraacha kuimuke dhahabu yetu. Sisi tunafundishwa panzi ana miguu mingapi? Ubangi ubukumahe. Tunaelewana vizuri? Hayo ndio mambo tunataka kwenda kubadilisha. Tunataka kubadilisha mfumo wa elimu wa nchi hii, tuufumue, tuuweke vizuri. Leo wamebadilisha mtaala. Mtaala wanasema kuanzia darasa la ngapi? La kwanza mpaka la sita. Hakuna vitabu shuleni. Isati watu wanachagua majibu, anasema kamanda pale. Watoto wao hawasomi kwenye hizi shule za ujinga. Uongo kweli? Wanasomesha shule nzuri za kulipia. Hospitali wanayokuambia utibiwe wewe, wao hawaendi kutibiwa hapo. Lakini barakote biga hospitali nzuri, Samia Suluhu Hassan ameleta si mashine gani? Kwa nini wewe usiende kutibiwa hapo wa kwanza tuone hii hospitali hiyo yekere? Kwani wewe upendi kutibiwa pazuri? Wewe unayekuja kutuambia eti hiyo ni kizuri, alafu wewe uendi hapo. Kwa nini wewe upendi hicho kitu kizuri hicho? Sasa ndugu zangu wa Tarime, unini ichiri muntu mate ntanulekwe gukore gasi nchi yetu, na mimi niko tayari. Nogiha ekimokoma. Kuna wasiwasi hapa? Kuna hofu hapa? Tuko tayari, na nyie ni watu imara, ni watu wa kazi, kuja kuwaomba kwamba mtuunge mkono. Mwenyekiti wetu amezungumza na sisi tuko tayari kuunga mkono hilo jambo. Tunataka tubadilishe nchi hii. Tumechezewa vya kutosha, tumehuniwa vya kutosha, tumeumizwa vya kutosha, tumedharauliwa sana. Analetwa mtu hapa eimukibwasi kutoka wapi? Hajui mila za Wakurya, hajui tamaduni za Wakurya, analetwa hapa eti huyu ataenda kuwa mkuu wa wilaya Tarime akomeshe watu wa Tarime. Wewe unakuja kutuongoza, kutukomesha.
Wewe unakuja hapa kwa sababu huna kura yoyote ya mtu yoyote, winonke nonke anuka mimi mkuu wenu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya nani aliyekuchagua hapa? Nani aliyekuchagua hapa? Una kura ya nani hapa? Hawezi kuwajibika kwako. Analetwa mtu anachukuliwa jeshini huko, eti mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa kitu gani? Wa Mara. Nani aliyekupa hayo mamlaka bana wewe? Wote makada wa Chama cha Mapinduzi. Wote maelekezo yao ni kuiba kura na kuharibu uchaguzi. Tumechoka sana. Na tukiendelea kuvumilia mambo haya ya kijinga haya, kwa sababu hao watu wanajua hawawezi kushinda uchaguzi. Ukitaka kuelewa kwamba hawezi kushinda uchaguzi, wanachezeana rafu hata wao kwa wao. Yaani juzi katiba ya CCM inasema utaratibu wa kupata mgombea urais kwamba majina yatatoka neki matatu. Wamekaa tu kwenye kikao kile si cha CCM, mtu akaibuka tu, mimi nampendekeza Samia. Amepita, amepita, amepita. Ni yani mpaka wao kwa wao wanapigana ngwara mle ndani. Uongo kweli? Wajumbe wamepewa posho ambayo hawajawahi kuona. Ukiwauliza hizi fedha zote mlizowapa wajumbe zinatoka wapi? Wapi ulishawahi kuona mtu anapewa zaidi ya milioni 3 posho ya kikao ili ufanyike uhuni? Wanapigana ngwara. Unachagua mgombea urais mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza uchaguzi mwezi wa 10. Wao wenyewe wanapigana mitama. Sisi hatutakubali hicho kitu. Tunataka mamlaka ya nchi yetu itoke mikononi mwa wananchi. Nyie ndio muamue. Hanamogambika Heche awe rais, kweli kura yenu ihesabike, iseme Heche awe rais. Mkisema mnamtaka Samia, kweli awe ameshinda kweli. Sio ujanja ujanja. Haya mambo ya ujanja ujanja ndio yamesababisha uwajibikaji hauko kwenye nchi hii. Ndio maana hawa askari hawezi kukuheshimu wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ambaye angewatisha wakuogope wewe, yeye mwenyewe hujamchagua. Kwa hiyo askari akipita hapa, hata akimwonea mwananchi, hakuna pa kulilia, hakuna pa kukimbilia. Hatuna bunge, hatuna rais ambaye ametokana na kura za wananchi. Unategemea wewe heshima yako itoke wapi? Ndio maana kila siku ni kodi juu ya kodi. Kale kadogo liko nako wanakunyonya. Umuntu ahangalika kukurinka n'ibimena ku mutwe, akiuza aikugura sukari, kuna kodi ya asilimia 18 kwenye sukari. Na hizo pesa zikichukuliwa pale, badala zilete maendeleo kwenye mfuko wako, chikabulibo chihira si wapi huko. Wewe unabaki maskini. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha mabaya. Uongo kweli? Kila mtu na hanchiri gamenye buya. Hilo linawezekana. Kama Singapore kila mtu anaishi vizuri. Kama Japan kila mtu anaishi vizuri. Kwenye nchi isiyo na rasilimali kama za kwetu, Tanzania inawezekana. Sisi tuna kila kitu. Tunahitaji, Mwalimu Nyerere alisema, ili nchi iendelee inahitaji watu. Watu tunao milioni 60. Tunahitaji ardhi, tunazo kilomita za mraba 945,000. Haina jangwa mahali popote, ina mvua za kutosha. Na nikizungumza ardhi, nazungumza na vyote vilivyomo ndani na vilivyoko juu ya ardhi. Maji, madini tunavyo. Tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Leo tuna watu, tuna ardhi, kinachokosekana ni siasa safi na uongozi bora. Hivyo vitu tutavipata kutoka Chadema na tutavipata tukiwa na sheria za uchaguzi zinazoheshimu kura ya mwananchi. Na hilo ndio jambo na ndio ujumbe wangu kwenu leo, na ndio nimekuja kuwaomba mkono, nimekuja kuwaomba mtuunge mkono, mjiunge na chama. Tukisema Tuko tayari, muwe tayari kwa ajili ya mapambano makali yaliyoko mbele yetu. Haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi hata kidogo, itakuwa ngumu, lakini hiyo ngumu tuko tayari kupambana nayo. Tutaanzia kusini, nigatoteme inchi inyeke inyeke. Sawa sawa, ndugu zangu, tutaanzia kusini, tutakuja kumalizia hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Nitapeleka message kwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye pia ni shemeji yetu hapa Tarime, kwamba kuna salamu nyingi sana kutoka Tarime. Wangapi wanamsalimia mwenyekiti wa taifa? Mikono juu. Haya, kwa kumalizia icho, sawa sawa, icho tutakuwa na sherehe ya ukaribisho pale kijijini Kitakasembe. Ichi ng'ombe nchirachi chigogwe zaidi ya 20 na wali wa kutosha, nubukima wa kutosha. Kwa ninawaomba wote mtakaoweza, egari yanu shilingi 1000 muche muli mosekere kokone ya mama kabaka motache guche Kitakasembe tuche tutongiru musuli hara. Sawa sawa. Wangapi wako tayari? Nione mikono juu. Haya, asante sana. Kwa ndugu zangu, ninawashukuru sana. Asanteni kwa kuja kwenye mkutano wetu. Mungu awabariki sana. DJ, twende one love. Twende juu, one love.